Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Ameweza bwana pia kujibu kuhusiana na swala zima la Anjella. Kusemekana kwamba moja kati ya watu ambao walimfanyia figisu Anjella mpaka akatolewa pale KONDEGANG ni Kajala Masanja. Tunakumbuka ile video ya Blessing, inaitwa wimbo ulikuwa unaitwa ni Blessings, sio, wa Anjella. Wimbo wa kwanza kabisa ambao aliweza kutoa baada ya kutoka KONDEGANG. Ule wimbo bwana Anjella kwenye ile video kuna scenes mbalimbali ambazo zinaonesha Anjella akijaribu kuelezea kwamba alikuwa akitaka misaada mbalimbali kwa Harmonize. Kajala Masanja anamkunjia, unaona bwana. Kajala Masanja anamkunjia ni lugha ambayo alitumia, lugha ya video. Maana yake kwenye wimbo hakusema hivyo, lakini kwa kutumia ile video yake akawa ameelezea hicho kitu kwamba Kajala Masanja alikuwa anambania sana vitu vingi kutoka kwa Harmonize baada ya Kajala Masanja kuwa katika mahusiano na Harmonize. Kwa hiyo kwa sababu kwa kusema hivyo manake kwa namna moja au nyingine Kajala Masanja alichangia Anjella kuweza kutolewa pale KONDEGANG. Sasa Kajala ameweza kulijibu hilo swali na majibu yake ni haya.
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambavyo walikuwa wanataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Hivyo ndivyo ambavyo Kajala Masanja bwana ameweza kujibu kwamba bwana hajawahi kumfanyia ubaya wowote Anjella, labda tu Anjella mwenyewe alitaka mambo yake aende, so akaamua kuongea hivyo. Yakaja akasema muongo huyo, kwamba muongo huyo yeye ndo alisababisha Anjella aondoke cause alivyogundua wanashare akawa hataki tena kumuona. Yakaja akasema hata wewe ungeweza kumlea mke mwenzio. Yakaja akasema Kajala jamani kazeeka. Yakaja akasema bora atupostie picha za photoshoot kwa kweli, maana hizi hapana. Kwa sababu kwamba Kajala anaonekana yuko honest sana. Hayo matatizo ya Anjella ni yake na Harmonize tu. Anasema kwamba jamani, mwisho wa siku lazima Anjella ajue bosi wake wa zamani ni generator linalokaribia kukata wese. Yakaja akasema Anjella pia anaonekana yupo honest, kusema aachiwe gari haina maana hakumfanyia ubaya au figisu. Anasema kama kuumwa, kwani Harmonize wakati anamchukua Anjella hakujua kuwa anaumwa? Yakaja akasema kwamba Isidingo season 3. Yakaja akasema bwana hawezi kubali. Yakaja akasema shikamo filter. Kwamba bwana Kajala Masanja hata kama alimfanyia figisu Anjella, huyu hapa anasema hawezi kukubali. Yakaja akasema unataka kumzima Konde kijana. Yakaja akasema kwamba kusema ukweli Kajala Masanja akapungua sana. Yakaja akasema kwa hiyo anataka kusema Anjella alikuwa anataka kutrendi. Mwingine pia akaja akasema jamani, Kajala kazeeka hadi vumbi la Kongo usoni limegoma. Yakaja akasema kumbe Kamala kashaanza kuzeeka sura. Ndo Kajala ndo Kamala. Yakaja akasema kwamba kuja hapa useme ukweli Anjella, kabla hatujagaili kukuonea huruma. Kwa sababu kwamba naona kupungua kwako ni kutokana na umri wako kuwa mkubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe ndo ulikuwa meneja wa kundi. Yakaja akasema wanawake hamfiki mbinguni. Anjella anamuita mtoto, Harmonize mume. Da, we mama umetisha ise. Kwamba bwana wanawake kufika mbinguni ni kazi kwelikweli. Kajala anamuita Anjella mtoto, Harmonize anamuita mume. Wakati Anjella anamzidi umri Harmonize au? Kwa sababu kwamba ukiwa Arusha na ukihitaji kuenjoy massage nzuri tutafute, okay? Kwa sababu kwamba na mwenyewe kakonda jamani. Kwa sababu kwamba mbona anatetemeka kujibu.
Kwa sababu kwamba huyu dada mistari inajikunja sasa kazeeka jamani. Na mwingine pia akaja akasema kwamba huyu bado anampenda Harmonize, sema ndo hivyo anakosa gia nzuri ya kuingilia. Akaja akasema jamani, mdada wa watu kazeeka sasa. Kwamba mdada wa watu kazeeka sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ushamba ni mwingi kwa kweli kwa Makonde. Akaja akasema uzee haufiche isee, hapo alipo inavyoonekana amekomaa kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje, sura imechunda, makeup shikamoo, kuna mafuta. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mtu jamani kashaanza kuzeeka. Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Tukiachana na mapungufu yake mengine, huyu dada ni wa tofauti jamani. Anasema huo upole wake na aibu sasa, akanyosha mikono juu. Kwamba bwana, tukiachana na mapungufu yake mengine kama binadamu, Kajala Masanja pia ni wa tofauti. Huyu hapa anamuona Kajala ni wa tofauti sana. Anamsifia kuhusiana na upole, amejaliwa aibu, kuwa ni mtu wa aibu. Mwanamke lazima uwe na aibu bwana. Mwanamke usipokuwa na aibu unakuwa ovyo ovyo. Mwanamke lazima unakuwa na aibu. Ukiwa na aibu manake ndio huo wanamke wenyewe. Lakini kama mwanamke usipokuwa na aibu unakuwa ni wa ovyo ovyo. Mwingine pia akaja akasema ongea ukweli Kajala Masanja, wewe ndio ulisababisha Anjella kutoka pale. Naona bwana. So kuna watu ambao wameshaamini pasipo kusikiliza upande wa pili wanasema nini, lakini kuna wengine ambao waga hawaamini kitu mpaka wasikie upande wa pili unasema nini. So kama hivyo maana yake wanasubiria Anjella aje atuelezee tena kwa kina kwamba je, ni kweli kwa kile ambacho alikisema au tu alikuwa anazushi ili aende mjini. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.